Lunge ndiyo amono tolola manga utuno lumbaka tuli na menge menge, lakini mulimo kocha abecha lumbaka yosi ya ita ikiwa yangi kana itaka yasoma taru mutoko yangi abecha tuli muunda tusaulo ificho misao yalama ono wetu minga watushika uno wetu mwana ashili mubuchibwa uchina la Nyassa Faizi ilobuchwa mweno mboka ya Nyarugusu ntarehe 18 cha mwezi wetano mwa wa 2020. Seke ifaizi Ndole ale mwambaka wabashinyaka bashilukanjo nyumba ya bashimilunga na wakimachi ali mubuchibwa Moshi Faizi ali mpinga wabashimuma nyumba ya Nleya Ibunde abashikenge Ndibwa. Uno wetu mpinga alwala muda wa inga imo ilwanji yungwa ite mafua twalinganya nibwele eno makali twana eta bila bimu echwa ula mtu wapata eno elimu kubakanya batu chinusuku, lakini mona tabia wezekana kilenda malenga mia na kubuti ubalundi banapimewo binge bipimo bona mona nibo mwaingela pia na tifoide yananjibuwa, lakini mona ali taelemu uya yalongela ukyo meshi byakibibochi byanenda malenga nibo baye na akiubuti bwetu bwa Red Cross, lakini uu ta ilo ulela longe ipata lubu ubivyo ibilo toshika ula meshi mbasa chibele cha busuku itenda nibo uno mwana alama nombalanga nsenge mya 3 inosa na eyo iyatu eta ibana menge menge imona bano bale mubuchwa ibachelele yanji yele echa bechu bashukulu wabo bilusanga, lakini bitukyolenganya bechu balanga nsenge na Mungu bikiwa bitu byashaikana eno ya unda abecha eno ya unda na bechu twatunda nibo china la mwene ombe leangiwe. Amen.
Karibu kanisa.
Neomba njibwe. Naomba njibulunge. Uno mwana umena imala mamongo matenda familia imakemena. Biblia mutubwela nibo acheni watoto wachanga waje kwao wala msiwazuie. Lemushimi tenda nibo bino. Mbalanga msenge ndukuyana. Angamo shimo mone mbingu olo ndibete mono. Lakini unive etemsoshi mbingu toshimone. No mwana alushiriki na bana kibengi. Mala mabo maibada molo yelo mabanue bila shida. Ela musuna banduku yake twamone nao toe. Lakini pia bini bya unda mwene ombe tubimona. Ubyo tunatena nibo mwene ombe ainake amwatilicha ule boronge. Lumulusuku twasakane nake. Mwene ombanji.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusikilize maandiko matakatifu aliye na kitabu cha Agano la Kale na aliye na Agano Jipya. Karibu wa Agano la Kale.
Tunasoma Zaburi ile ya 90 na mstari wa kwanza tutaishia kwa ule wa 12. Neno la Mungu linasema, Bwana wewe umekuwa makao yetu kizazi kwa kizazi, mbele ya kuzaliwa kwa milima.
Mama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi mwenyewe. Ayubu 19:25 hadi 27. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Waraka wa Paulo kwa Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 7. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ayubu 1:21. Msifadhaike mioyoni mwenu, munamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwatayarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana.
Siku moja mavuno yataisha kabisa.
Sisi sote turudi pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. Mungu wa rehema nyingi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye ufufuo na uzima, ambaye kila amwaminie yeye ajapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Twakusihi kwa unyenyekevu, e Baba, utufufue na sisi toka mauti ya dhambi hii, tustarehe katika ufufuo wa watu wote siku ya mwisho. Utukaribie machoni pako, tupewe baraka ile ambayo mwana wako umpendaye atawapa wote wakupendao na kukuogopa na kusema, njoni watoto wabarikiwa wa Baba yangu, murithi ufalme mliowekewa tangu kuumbwa kwa dunia. Utupe haya twakusihi, e Baba wa rehema, kwa Yesu Kristo mpatanishi na Mwokozi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote hata milele. Amen. Amen. Tawanyike na amani ya Bwana.